Mheshimiwa sana Makamu wa Askofu Methodius Kilaini, Padri Samuel Mchunguzi, waheshimiwa mapadri, Mheshimiwa Mwashamu Askofu Kesho Mshara, wapendwa wanafamilia y'Omulangira Talamberiti, wapendwa masista, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, Karumna na Kanyanyazi. Mungu ni mwema kila wakati. Wazo letu la leo, hasife, hasife atafa, asife atafa. Omwamikazi Malibina Lamberti atafa, asife. Ibn Batuta, mfanyabiashara na mwanafalsafa, alisema nikiaga dunia msinitafute kwenye kaburi, mnitafute kwenye mioyo ya watu niliyowatumikia. Ina maana ataendelea kuishi katika mioyo ya watu aliyowatumikia. Ninaposema asife, ina maana aendelee kuishi katika mioyo ya watu aliyowatumikia. Omwamikazi Malibina aliamini katika Yesu Kristo, alibatizwa na alikuwa na matumaini. Siku moja viumbe vilikuwa na mjadala, nani kiumbe chenye nguvu zaidi? Akasema labda chuma. Chuma akasema hapana, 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 moto una nguvu zaidi. Moto akasema hapana, maji, maji, maji yana nguvu zaidi kwa sababu yananizima. Maji wakasema una nguvu zaidi. Maji akasema hapana, jua likiwaka linanifanya nitoke kama mvuke, lina nguvu zaidi. Jua akasema una nguvu zaidi. Jua likasema mawingu yana nguvu zaidi, maana natuma miale yangu yananizuia. Wakasema kumbe mawingu una nguvu zaidi. Mawingu akasema hapana, upepo unanipeperusha, una nguvu zaidi. Wakasema upepo kumbe una nguvu. Upepo akasema hapana, milima hii nataka kwenda upande mwingine, milima inanizuia. Wakasema kumbe milima mna nguvu zaidi. Akasema hapana, binadamu anatukwanga kwangua, anatoa changarawe, huyu ana nguvu zaidi. Wakasema binadamu kumbe una nguvu zaidi. Binadamu akasema hapana, kifo kinanizengua, kifo kina nguvu zaidi. Akasema kifo kumbe una nguvu zaidi. Kifo akasema zamani nilifikiri na nguvu zaidi nilipowachukua wakina Isaka, wakina Ibrahimu, lakini nikajaribu kwa mtu anayeitwa Yesu Kristo. Nikamchukua Ijumaa Kuu, Jumapili ya Pasaka akafufuka. Huyu ndiye ana nguvu zaidi. Malibina aliamini katika Yesu Kristo mwenye nguvu zaidi aliyefufuka. Ufufuko katika kanisa Katoliki sio appendix, sio nyongeza, ni jambo lililo katika kitovu cha imani yetu, na ndio tumekuja hapa kuweka huzuni mbali, kama tulivyosikia katika somo la kwanza, Yoshua bin Sira sura 38. Huzuni uweke mbali, tumekuja kuweka mbali. Naona wafamilia wamevaa nguo nyeupe kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kuweka huzuni mbali. Sababu ya pili, maana ya Albina ni nyeupe. Na unajua hili jina lake Omwamikazi Malibina ndio tunatoa neno aruba, aruba. Albina maana yake nyeupe, na yeye alikuwa mweupe, mweupe kabisa. Sasa point yangu ya kwanza dash, ndio point yangu ya kwanza dash. Fahamu dash. Dash. Kuna mtoto alimuuliza baba yake, hivi baba, nini maana ya maisha? Baba akasema, nenda kwenye makaburi, ona vyote vilivyopo, halafu uje uniambie. Akaenda kwenye makaburi, akaona vitu, akaja kwa baba akasema, nimeona mambo mengi, nimeona makaburi mengine yameandikwa 1965.
Umeuliza nini maana ya maisha? Maisha ni dash. Ma Albina alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1937 dash. Akaaga dunia tarehe 27 mwezi wa 7 2022. Sasa dash hapo, kuna mambo mengi. Dash. Mwambie jirani yako maisha ni dash. Tukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili, kila kitu kina wakati wake. Kuna wakati kwa mambo yote yaliyoko chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa, ningekuwa naruhusiwa ningeweka dash. Wakati wa kuzaliwa dash, na wakati wa kufa. Maisha ni dash. Hapa katikati ni mchakato. Hapa katikati kuna yaliyomo. Wayo wanasema basi imebilimu. Deshi ni vipaumbele. Hapo katikati kuna mambo mengi, vipaumbele. Na kipaumbele cha kwanza alichokuwa nacho Ma Albina ni Mungu, ni Mungu. Kwake Mungu alikuwa kipaumbele. Wanyankole wana methali inasema, kwa kusibombye mkamo mkama na sibombyawe. Ukishinda kwenye mambo ya Mungu, Mungu anashinda kwenye mambo yako. Ma Albina alishinda kwenye mambo ya Mungu. Alikuwa mwenyekiti wa WAWATA kwa muda mrefu. Alikuwa katika chama cha Bikira Maria mama wa mateso 7. Yeye kila mara ilikuwa asubuhi kwenda kusali kanisani, Jumapili kusali. Mbali mtima guraire ni amaguru gaimukira. Yaani moyo ulipolalia miguu inaelekea huko huko. Nilikuwa naongea na baba paroka aliyekuwa hapa, aliniambia moja yake ya vipaumbele vyake ilikuwa ni kuhakikisha paroka anashiba. Padri Pasco Mtegai, nani? Samaki, maziwa, nini, anahakikisha anashiba katika vipaumbele vyake. Familia ni ya pili na ya tatu ni kazi. Nilipokuwa nauliza watoto wake wakasema mama alikuwa mchapa kazi na aliwafundisha kazi. Watoto wake ni wachapa kazi, kuchakalika, kuchakalika. Lakini sio kazi tu, kazi na sala. Alikuwa azembei katika sala. Unajua kuna watu wengine ikifika usiku, kuna baba mmoja alikuwa amefotokopi sala, ameziweka ukutani. Ikifika saa 2 kabla hajalala anasema Mwenyezi Mungu kama kawa. Aliwafundisha kuchapa kazi. Unajua uvivu na umaskini ni mapacha. Kuna bwana mmoja alikutana na mvuvi kijana, ni Wabumbire. Sasa kasia moja alikuwa limeandikwa Sara, lingine alikuwa ameandika chakalika. Kijana akasema hapana, ukichakalika hii ya Sara haina maana. Akasema okay, twende basi. Akachukua kasia moja iliyoandikwa chakalika, akaanza kujaribu kuendesha mtumbwi. Haukwenda, ulikuwa unazunguka pale pale. Ni chakalika lakini mtumbwi unazunguka pale pale. Akachukua la pili imeandikwa Sala. Sasa yote mawili, sala na kuchakalika. Ukaanza kusonga. Ni sala na kazi, kuchakalika na kusali. Na hiyo wamejifunza kwa mama yao. Deshi ni mchakato, process. Naomba turudie process. Kijana mmoja alimwambia, hivi wewe ambaye usali utaendaje mbinguni? Sasa mimi Father Kamugisha, hii ni rahisi. Mimi nikifika pale mbinguni sana kaa Petro pale. Nitafungua mlango, nitafungua mlango, nitamsumbua, nitafunga, nitafungua, nitafunga mpaka akasirika niambie kama unaingia uingie, kama unatoka utoke. Hapo nitaingia kwa urahisi.
Mema. Kuna baba mmoja na kijana wake walipita kwenye matope. Baba anageuka anamwambia kijana, wewe chunga, kuna matope huko nyuma. Kijana akasema, baba usiwe na wasiwasi, na kanyaga unapokanyaga. Na kanyaga unapokanyaga. Sasa watoto wake wamekanyaga alipokuwa anakanyaga Malvina. La kwanza, mama huyu alikuwa na heshima sana sana. Mkumbuke na mimi nilifanya kazi hapa miaka 3, msisahau. First appointment yangu ilikuwa ni Mgana Parish na Bugandika ikiwa sehemu ya Mgana. Kwa hiyo ninapoongea naongea kile ninachokijua. Mama huyu kwa mfano kuonyesha kwamba alikuwa na heshima, mume wake Omulangira Tarameriti alipoaga dunia, sasa wakamsimika kuiongoza familia Omulangira Justin. Mama alikuwa anamuita Omulangira Justin. Eka mwana wange akataki kumwita nkabira atwa nkakitabo nkabirauli Omulangira Justin. Heshima. Omulangira. Na ukitaka baba yako akuite baba, kuwa padri. Atakuja tu kwenye kitubio tata bampungisha. Mama huyu alikuwa na heshima. Ndiyo heshima aliyokuwa nayo Sara Agano la Kale, alikuwa anamuita Ibrahimu bwana. Heshima. Niliwahi kuona baba mmoja anateremka kwenye gari, anazunguka anamfungulia mlango wa mke wake gari. Sasa kumbe watu wanaheshimiana mpaka anamfungulia mlango wa gari utafikiri ni waziri mkuu. Nikaja nikaupongeza akasema hongera sana kwa heshima za namna hii. Mwanamke akasema, father umekosea, mlango wa gari umeharibika unafunguliwa kwa nje. Nilifikiri ndio heshima zenyewe. Mama huyu Mwamikazi Malvina alikuwa na upendo kwa watu, upendo kwa watu, na upendo uliokomaa. Upendo uliokomaa unasema na kuhitaji kwa sababu nakupenda. Upendo ambao hujakomaa unasema nakupenda kwa sababu nakuhitaji, lakini ni upendo uliokomaa, na sio upendo kwa watu, upendo kwa kanisa. Nimuuliza baba paroko aliyepita hapa akaniambia na yende Teresia na agikunira na agijuna. Upendo kwa watu. Aliamua yeye Nomulangira Tarameriti kumchukua mseminari mmoja na kumchukua kama mtoto wao na kulipa vyote vinavyohitajika. Na yeye yupo hapa, naomba asimame. Padre Delphinus. Twakuwesa kate enyondeliwo. Mama huyu alikuwa mzazi wa ubatizo wa watoto wengi. Naomba aliyowazaa katika ubatizo wasimame. Aliyowazaa katika ubatizo ninaomba wasimame. Najua wengine wako wanashughulika huko labda. Kuna huyo pale, kuna yule pale. Naona alikuwa analea. Alikuwa analea. Na alikuwa na upendo mkubwa kwa kanisa, kulisaidia kanisa. Na watoto wake wamechukua hilo na wameenda mbali sana. Nimekuja kugundua si kwamba tu wanalisaidia kanisa Katoliki, wanasaidia hata KKKT. Ndio maana Baba Askofu amesema lazima niwepo. Hawasaidii tu, wanaenda hata kwa ndugu zetu na ambao wapo hapa Waislamu, wanawasaidia na wenyewe. So Waislamu najua ile sura tu Nas, Maliki Nas, Ilahi Nas, Mungu ni wa watu wote, Maliki Nas. Ndio tunasoma katika waraka wa pili wa Mtume Paulo.
Timotheo sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 5. Hayo yananikumbusha imani yako isiyo na unafiki iliyokaa kwanza katika bibi yako mzee Lois na mama yako Eunike, na nina hakika ndani yako. Hii imani walionayo tunaitrace mbali kwa babu wa Mulangira Justin Tamale Kiale. Alikuwa Katikiro, Katikiro w'Omukama, Katikiro w'Omukama. Katikiro enzi hizo, makamu wa mfalme Katikiro w'Omukama ameaga dunia na mke mmoja. Katikiro. Watoto wake wameiga hilo la kulisaidia kanisa. Sitaki kutaja mengi, lakini najua kuna hata mapadri basi. Mapadri wengi wamesaidiwa na Mulangira Justin. Tunaomba Mwenyezi Mungu akubariki. Ngoja nikwambie, katika maisha siri ya kutatua tatizo lolote unalokutana nalo, jaribu kutatua tatizo la mwingine. Unapotatua tatizo la mwingine, Mungu anatatua tatizo lako. Yosefu wa Agano la Kale alitatua tatizo la ndoto kwenye gereza. Mungu akatatua tatizo lake akamuondoa gerezani. Akiwa waziri mkuu akatatua tatizo la njaa, akakusanya chakula miaka 7. Alipotatua tatizo la njaa, Mungu akatatua tatizo lake akamuunganisha na familia yake. Hiyo ndo siri ya mafanikio. Unapotatua matatizo ya kanisa, Mungu ya kwako. Hiyo ndo siri kubwa, na watu wengine hawajui. Kwa hiyo familia hii imekuwa mfano wa kuigwa katika hilo. Sasa jambo lingine ambalo nataka kusema, maombezi. Maombezi. Maombezi ni upendo uliopiga magoti. Tumekuja ni kuanua matanga, tumekuwa weupe, tumeweka mbali huzuni, lakini lazima tumuombee. Tunasoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 2. Kwanza kabisa inayowaomba sasa ndiyo dua na sala, maombezi na shukrani zitolewe kwa ajili ya watu wote. Sisi tunaombea watu wa aina tano. Kidole gumba tunaombea jamaa zako. Naomba sasa watoto wajukuu wa Mwamikazi Mama Albina muombee. Lakini kidole hiki cha shahada huwa kinaonya. Na yeye alikuwa ni mzazi, alikuwa anaonya. Mama huyu alikuwa msema kweli, alikuwa si mnafiki. Akitaka kuambia jambo la ukweli anakupeleka pembeni, anakuelezea kwa nia njema. Tumuombee. Kidole hiki kirefu tuombee VIPs, viongozi wa serikali na viongozi wa kanisa, na mimi naingia hapo. Kidole hiki cha pete, wanaocheza kinanda wanafahamu huwa kina nguvu. Hapo ndo tunaombea wagonjwa, ndo tunaombea marehemu. Hapo hapo ndo tunamwombea Mama Albina. Apite asipite? Apite. Apite asipite? Apite. Sisi waga tunaamini kwamba mtu akifa roho inaachana na mwili, inaenda mbele ya haki roho, lakini anaweza akaenda toharani kumaliza mambo madogo madogo. Basi sehemu nyingine watu ni motoni huko. Kwa Wayahudi kuna mfano tunasikia katika Biblia, Bwana alikuja anasema naomba mikate mitatu, kuna mgeni amekuja. Huyu akasema nimeshalala, usinisumbue. Kwa baadhi ya familia ya Wayahudi, mwanaume alikuwa analala karibu na mlangoni, anafuata mwanamke, anafuata watoto wa kiume, wanafuata watoto wa kike, anafuata kondoo, wana mbuzi na mikate. Mwana amesema nimeshalala, usinisumbue. Sema yani nipite juu ya nani, ntambuke mkazi, ntambuke abana, ntambuke ntama, ntambuke mbuzi, atotanyita kubi. Sasa kaendelea kugonga, naomba mikate mitatu niazime, nitakurudishia. Omwamikazi Mama Albina anaomba mikate mitatu. Mkate anaoomba Na mwisho mwishoni tutakuwa na mchango misa wa kumwombea. Tuzidi kumwombea. Kama hajafika afike. Mtakatifu Monica alipokuwa anateseka dakika zake za lala salama, alimwambia Mtakatifu Augustino, unizike popote utakapo, lakini usinisahau katika altari ya Bwana. Na sisi hatumsahau. Mkate wa kwanza tunamwazima ni huu. Mkate wa pili ni sala. Utakapokuwa unapita kwenye kaburi lake unasali, raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele mwangazie, apumzike kwa amani. Hii ni sala kwa ajili ya waliokufa, si walio hai. Mwaka juzi nilikuwa naumwa sana. Sasa usiku saa 6 nikamwamsha padri, alikuwa ni mzee mzee, akaniambia aweza akaendesha gari. Nilikuwa natetemeka. Nikamwambia nitaendesha, akasema twende pamoja. Na wafanyakazi wote wakaingia kwenye gari. Naendesha gari kupita msitu wa Minziro, natetemeka usiku saa 6. Sasa wakaanza kusali rozari kuniombea. Lakini nilikuwa nashangaa, nilipokuwa namaliza tendo, mfanyakazi mmoja anasema raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie. Nikasema wafanyakazi wengine Mungu anawaona. Kwa hiyo hii ni sala si kwa ajili ya walio hai. Maombezi ni upendo uliopiga magoti. Kuwaeleza watu juu ya Mungu ni jambo kubwa, lakini kumweleza Mungu juu ya watu wengine ni jambo kubwa zaidi. Tumweleze Mungu juu ya mama huyu. Katika kanisa Katoliki tunajifunza katika andiko linaloitwa Lumen Gentium. Tuna kanisa la wasafiri, wateswa na washindi. Baadhi ya wafuasi ni mahujaji duniani, wengine wamekufa na wanatakaswa, wakati wengine wako kwenye utukufu. Meli ikitoka bandarini hapa, wanaoiangalia wanasema meli imeenda, wa mwanzo wanasema meli imeingia. Sisi tunasema Maribina alienda, lakini wale wa Mwanza wanasema amekuja. Lakini wakati mwingine meli inaweza ikapitia Kemondo. Na Kemondo inaweza ikamaliza masaa kutegemea na mzigo. Kuna wakati inatoka saa 8 kutegemea na mzigo. Sasa sisi tunaamini kuna watu ambao si wazuri sana kwenda mbinguni, lakini si wabaya sana kwenda motoni. Wanapitia toharani, Kemondo. Sasa kule Kemondo inategemea mzigo. Sasa huko hatuyajui. Kwa hiyo ndio tunaomba kama ni toharani aharakishe. Unajua toharani unaweza ukaingia kwa sababu ya makosa madogo madogo. Kwa mfano mtu anakusalimu. Dr. Smota. Smota. Kama hayo ndio makosa madogo madogo. Kwa Kenya tunaita obukonja konjo. Obukonja konjo. Kwa hiyo namalizia, nakaribia kumaliza. Mwendelezo. Maisha ni mwendelezo. Mwambie jirani yako maisha ni mwendelezo. Yaani unavyoishi ndivyo unaenda hivyo. Yaani kama ni toharani inaanzia hapa duniani. Askofu Timanyo aliwahi kumuuliza mtoto kabla ya kuwapatia kipa imara. Elezea maana ya sakramenti ya ndoa. Sema sakramenti ya ndoa ni mahali ambapo watu wanateseka kwa sababu ya makosa yao madogo madogo. Katekista akasema hapana, hiyo umejibu nani toharani. Baba askofu akasema uwezo ukajua labda huko ndivyo yalivyo maisha. Sasa ni mwendelezo. Wanasayansi wanasema matter is neither created nor destroyed. Hii ya kwanza sikubaliani nayo. Mungu aliumba lakini not destroyed. Yaani uzima hauondolewi ila unageuzwa tu. Samani, kuna ile mtoto akiwa kwenye dunia yake ile inaitwaje? Kondo la nyuma, sivyo? Enda ya nyuma. Ulishawahi kumuuliza mama yako alipoiweka? Hapana. Hujui. Lakini ulipozaliwa ulifikiri umepotea.
Unakuwa kwenye dunia nyingine. Sasa ndivyo mambo yalivyo. Kuna mwendelezo. Unavyoishi hapa ndivyo unavyoendelea. Mbingu inaanzia duniani. Mama huyu aliishi vizuri sana. Aliishi vizuri sana sana. Naomba tumpigie makofi. Kwa maisha ni mwendelezo. Na hii tunaiona hata katika methali za Kiaya. Entakunira mnyanya tekunira iba. Sababu ni mwendelezo. Entakunira mnyanya tekunira iba. Asiyemheshimu msichana, asiyemheshimu kaka yake, hata mheshimu mume wake, kwa sababu ni heshima. Kwa hiyo tunaona mwendelezo katika majina. Mimi sijui katika familia hii kama kuna mtoto anayeitwa Albina. Sasa atakuwepo? Yupo, unaona? Yaani watu tunahitaji mambo yaendelee. Yaani ndio maana majina wanayarithisha. Sasa ninaposema asife, ina maana kati ya watoto wake na wajukuu na vitukuu waweze kuona hii yashomeria Malibina, yashomeria Malibina, anasali kama Omwamikazi Malibina. Na ndivyo wanavyofanya, ni watu wa Mungu. Tuwapigie makofi tena. Ukumbusho. Basi atakapostarehe yeye aliyefariki, na ukae ukumbusho wake. Naomba tuendelee kumkumbuka. Unajua kushukuru ni kukumbuka. Leo tunashukuru maisha mazuri ya mama huyu, tunamkumbuka. Kushukuru ni kukumbuka. Huku Bukoba mtu akitenda mambo mema, waseme asante au wasimshukuru. Akizaa mtoto anamuita Tibaijuka. Yaani binadamu hawakumbuki. Kwa hiyo tuendelee kumkumbuka. Kuna baba ambaye alikuwa kwenye kitanda cha mauti alisema, mnizike na picha ya wanafamilia wote kwenye mfuko wa suruali. Alitaka kusema yeye bado ni mwanafamilia. Kwa hiyo Mari bado ni mwanafamilia, tuendelee kumkumbuka. Na alilea watoto wake vizuri. Unajua kwa haya tunasema omwana anura na ashalira, mtoto ni mtamu, mtoto ni mchungu. Akishinda vizuri ni mtamu, akiwa mgonjwa ni mchungu. Mama huyu ni mtengeneza historia, aliwatengenezea watoto wake historia. Siku moja tulikuwa Rutabo, wakatuambia tuandike juu ya wamisionari tunaowafahamu. Ilikuwa ni shida. Nimeingia Rutabo seminari, sijui misionari hata mmoja. Tunaona wenzangu wanaandika, mwalimu anapita, unaandika juu ya nani? Francis wa Asizi, unaandika juu ya nani? Mimi kichwa chikaganda. Lakini nikaanza kuandika. Mwalimu akaja, sasa unaandika juu ya nani? Sasa unaandika juu ya mama yangu. Akasema ni misionari, nikasema ndio, sijawahi kushinda njaa. Unajua umisionari unaanzia hapa hapa. Umisionari unaanzia hapa hapa. Mama huyu amefanya umisionari, akalisaidia kanisa. Yaani wanasema usimnyime bawa aliyekupa kuku mzima. Usimnyime bawa aliyekupa kuku mzima. Mama huyu anatufundisha ni wa kuiga katika kulisaidia kanisa, na watoto wake wamefanya hivyo kikubwa sana. Naomba tuwapigie makofi. Na baba mmoja akasema, Father Kamugisha niombee, sijui nimekuaje. Nilipokuwa na kipato cha 500,000 nilikuwa natoa zaka. Sasa ninapata milioni 1 sitoi zaka. Sema Father Kamugisha niombee. Akasema tusali sasa hivi, nikuombee sasa hivi. Sema yeye Mungu nakushukuru. Kipato kimeongezeka, huyu baba alikuwa anapata anatoa sasa apate nani? Akasema mrudishie kwenye 500,000. Sema Father Kamugisha unafanya vitu hivyo. Sasa hapa kadiri wanavyopata ndivyo wanavyotoa zaidi. Naomba tuwapigie makofi. Abraham Lincoln alisema si mtu maskini ambaye ana mama mcha Mungu. Si mtu maskini ambaye ana mama mcha Mungu. Mama huyu alikuwa ni mcha Mungu. Na mama mcha Mungu ni zaidi ya vichwa 100 vya walimu wakuu. Mama mcha Mungu. Mama huyu alikuwa ni mcha Mungu. Naomba tumuige katika hilo, lakini ukumbusho wake ubaki. Baada ya kuelezea yote kwamba tuendelee kumwombea, namaliza na neno alafu. Alafu ukimaliza form 4 alafu sasa naenda form 5. Ukimaliza form 5 alafu sasa hapo naingia form 6. Pesa ikikosa hata kwenye familia, hasira zinakuwa nyingi. Mtu anaweza ana pesa mfukoni akakuta watoto wameweka miguu njiani, nimetoa njiti. Lakini hasira zote kwa sababu ya kukosa pesa.
Watoto kuchapa kazi, wafundishe watoto kuchapa kazi, wafundishe kuchakalika. Kuchakalika kunaleta kipato, kuchakalika kunaleta maendeleo, kuchakalika kunafanya uwe na kitu ambacho toa wengine. Naendelea kuwa rafiki wa Yesu, rafiki wa Yesu. Wa Roma, Warumi walikuwa na msemo idem vere idem nore, idem vere idem nore, yaani kupenda yale yale na kuchukia yale yale. Unaenda kusema Kilatini lazima mtazame Father Marcel Kabero. Tuendelee kupenda yale aliyopenda Kristu na kuchukia yale aliyoyachukia Kristu, lakini tuendelee kumwombea Omwamikazi Albina, tuendelee kuiombea familia, moyo mkuu na mafanikio, na kuendelea kumwiga mama. Mama asife, atafa, aendelee kuishi katika mioyo yetu kama alivyoimba Justin Kalikawe, nkyakwijuka tinkakwebirwe omwoyo gwange oinamu akanya, ninakukumbuka sijakusahau, moyoni mwangu una nafasi. Aendelee kuwa na nafasi. Huyu ni mama. Enkurukumbi, enkurukumbi, kurukumbi, enkurukumbi, talitero talijuma. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni kwa kunisikiliza.